He is forever mourning that the government is not giving him recognition. Yet he has refused to return 6 government vehicles. He has gone on and bought what, according to the police, is an illegal strobe light, which he puts on his goons put on one of his vehicles, and is forever driving all over town in the wrong direction.
Ni matamshi ambayo hayajachukuliwa kwa wepesi na viongozi wa upinzani. Kwanza, maseneta wa mrengo wa CORD wakiongozwa na Moses Wetangula ambao waliandaa kongamano katika kaunti ya Kwale.
Why wouldn't the Prime Minister of this country be given security? Why wouldn't the Prime Minister of this country enjoy facilities of the state? We have two retired presidents in this country, President Moi, President Kibaki, and we respect them. They are enjoying state facilities and state security.
Wenzao waliandaa kikao na wanahabari hapa jijini Nairobi wakiongozwa na Seneta James Orengo na mbunge John Mbadi.
If a government's response to people's expression of pressure is to demand vehicles in possession of the former Prime Minister, then it is clear that the government is hinting a deep, troubling and desperate law. In desperation, the government is getting vindictive, vengeful, bitter and angry.
Because as far as we're concerned, all that Raila has retained is what was left to him by the government, but quite not comparable with his co-principal in the coalition government was left with.
We can hear so many people singing about Nelson Mandela, singing about Barack Obama, yet them being the beneficiaries of what Raila has gone through to deliver this country, to deliver the constitution they're enjoying now. They have got the audacity to now start throwing mud at him. We must learn to respect our leaders.
Viongozi hao wameshikilia kwamba licha ya viongozi waliostaafu wakiwemo Mwai Kibaki na Daniel Moi kupewa ridhaa na ulinzi mwafaka, serikali ya sasa imemdhalalisha Raila Odinga. Hata hivyo, viongozi wa mrengo wa Jubilee wakiongozwa na kiongozi wa wingi katika bunge la Senate Kithure Kindiki wameunga mkono hatua ya msemaji wa serikali na kushikilia kwamba kwa sasa hakuna sheria inayomruhusu waziri mkuu kumiliki rasilimali za serikali kama wanavyoshinikiza viongozi wa CORD. Kinachozidisha kero la viongozi wa CORD ni matamshi ya msemaji wa serikali kuhusu vurugu zilizozuka huko Kisii katika hafla ya maombi kwa wanafunzi na walimu waliofariki katika ajali mbaya ya barabarani.
It is the same county's funds that were used to contribute the 500,000 or the money that Raila contributed for that funeral. And I say that because I have got evidence.
There is nothing to show that the Raila's contribution came from the Gusii community. That was his own contribution. And if you are making these allegations, then give us the proof.
Wananchi katika hafla ya maombi ya mazishi mjini Kisii walimzomea waziri wa mawasiliano Fred Matiang'i aliyekuwa akimwakilisha rais. Mvutano huu kati ya serikali na upinzani unaonekana kuchochea hisia kwamba kivumbi cha uchaguzi mkuu bado hakijatulia. Philip Murutu, Citizen Nipashe.